Zitto Kabwe nawe utamuita katika kamati ya maadili kwa sababu anakusemea uongo?
Unajua, niseme ukweli, huyu amekuwa akinipa tabu sana. Niseme tu ule ukweli wa moyoni, kwa sababu ni mbunge sasa wa kipindi karibu cha tatu, anapaswa kuyafahamu mambo mengi. Ananipa tabu kwa sababu gani? Huyu ni mbunge ambaye chama chake na mbunge huyu mmoja tu. Hao wengine huwa anafukuza kwa sababu wenzie wapo wata. Sasa huyu ni wa chama yani mmoja kwenye chama chake. Ukifukuza hakuna tena uwakilishi. Na mtaniuliza maswali waandishi, maana nyinyi hamchoki. Sasa huyu umemfukuza mzee sasa. Kwa hiyo wakati mwingine nahitaji hata ushauri wenu. Hivi mtu kama huyu unamfanyaje?
Kwani sheria ya bunge inasemaje?
Chama ambacho kina mbunge mmoja tu. Sasa maanake sio minority tena, yani ni sijui nini. Katika wabunge 393 karibu na 400, yani wao ni mmoja yuko peke yake. Ndio maana mnaona anahangaika mahakamani peke yake. Kwa sababu sisi pale bungeni ukiwa na hoja nzito, kwa kawaida unapata watu wenzako wanakusupport, yani wanasaini kukuunga mkono. Yeye anaunda kitu cha watu wanne watano katika wabunge 393 karibu na 400. Unajua hicho kitu hakina kule ndani ya bunge. Mbunge akisema kwa mfano hoja, akasema afu akamuunga mkono watu wanne, ile hoja huwa tunaitupa pale pale. Tunahesabu ni hoja ambayo haijaungwa mkono. Yaani hili la kwako peke yako hili. Kwa hiyo hata lile mkiliangalia lilivyo la kwake peke yake, yani halina wabunge wamejaa Dodoma pale 300 na anashindwa kupata saini hata saini 50. Kwa hiyo inakupa majibu kwamba huyu anahangaika na kitu ambacho ni kutafuta tu umaarufu. Kwa hiyo hata nikimuita wakati mwingine sijui, sijafikiria bado.
Kwani sheria za bunge zinasemaje kwa wabunge wanaokiuka? Kwa sababu ukitumia sana busara mwishowe wewe ni baba akiharibu.
Nimekwambia huyu yuko peke yake kwenye chama chake. Ndio tatizo hiyo. Hiyo mliuliza swali la demokrasia. Unanielewa? Sasa watu wanapokuwa hivyo haimaanishi tutamwacha. Iko siku tutamvumilia, iko siku tutabidi tuchukue tu hatua, kwa sababu yuko huko Dar es Salaam, wenzake wako Dodoma, anadanganya danganya watu huku, zunguka zunguka kwenye makorido, kenda na kesi ya ajabu ajabu ile sijui ya vyama vya siasa imeenda. Na ule mswada huko kule niwaambieni unaendelea kama kawaida. Sasa hivi kwenye ngazi ya kamati, kianza bunge mswada unaingia. Kwa kama wanakimbia kimbia kwenye korido za Dar es Salaam, mswada utatungwa. Wanatakiwa wawe kule ili wawe unawaeleza wabunge wenzako maeneo ambayo unadhani yana matatizo ili wakuunge mkono katika kurekebisha hiyo sheria iwe nzuri zaidi. Wewe unazunguka huku unachosema, unasema unajua hii ikienda kule wabunge wa CCM ni makasuku. Unafikiri sasa wewe akili yako inakwambia watakuunga mkono kwenye mambo yako? Unawakashifu. Ndio tatizo la baadhi ya watu wetu. Usiwadharau watu, wewe sema hoja yako. Kama hoja ni hoja, binadamu wataiona. Bunge litaenda kama kawaida vizuri tu. Wako wanaopanga kufanya fujo, kuleta nini, lakini si mnanifahamu. Na wale wanaosema mimi au bunge langu ni dhaifu ndio wanazidi kuharibu kabisa. Kwa sababu narudia tena, sisi sio dhaifu hata kidogo. Tunauelewa wa ndani ya nchi, tunauelewa wa kimataifa. Tunachokifanya tunakielewa. Tukifuata taratibu, tukienda vizuri, tukaheshimiana, mambo yanakuwa mazuri. Lakini hizi lugha ambazo hawa watu wenzetu wanapenda sana kuzitumia, na ndio tunachogombana nao kila wakati. Tabia ya kudharau binadamu wenzako, kuwafanya wajinga sana, kutumia maneno ya ajabu ajabu. Walisema serikali ya awamu ya nne, kwa nini hamkuwepo? Kwamba serikali ile ilikuwa dhaifu, si ndio? Sasa hivi wengine wako Segerea wanarudia tena kusema serikali dhaifu. Umemsikia hata mmoja anasema? Sasa wamekimbilia kwenye kwa Ndugai, wanafikiri kule ndio rahisi zaidi. Haiwezi kwenda hivi. Tujenge nchi kwa kuheshimiana, kuzungumza vizuri. Hata kama unatofautiana na mwenzako wa chama tofauti, mheshimu utu wake na kadhalika. Hizi ndio principle ambazo tunajaribu kuzijenga. Tukiruhusu hii hali ambayo ilikuwa imezoeleka sana katika nchi yetu, mtu anapanda kwenye jukwaa anatukana watu. Sasa hivi wamehamia kwenye mitandao, wanaweka watu wao wanatukana huyo Ndugai nani sijui. Yale maji ya kuoga tu.